Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, basi ni siku nyingine na tuko ndani ya kipindi cha Jukwaa la Afya Yako, kipindi ambacho kinaletewa kwako nami Judy Ngongodi Kiongo. Na siku hii ya leo basi, mpenzi mtazamaji, nataka tuzungumze juu ya diabetes ama ugonjwa wa kisukari, na yule ambaye atatusaidia basi katika safari hii ni Daktari Joseph Odongo kutoka Mombasa Hospital. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao basi umesumbua watu wengi na unaleta vifo kila siku, na kwa sababu ya hilo basi tumeonelea leo tumtembelee Daktari Odongo ili akapate kutujuza mengi juu ya ugonjwa wa kisukari almaarufu kama diabetes.
Nazidi tu kuongeza mwili, lakini kazi nayo inabidi lazima uketi. Na kuna wengine ambayo stress inaleta homoni zingine, inakuja stress hormones. Hizo vile vile inaweza kufanya hata kama una insulin ya kutosha, ile insulin inablokiwa, haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo hata stress inaweza kuileta, lakini wengi wanaipata kwa kuwa na mwili mzito na kazi ambayo mara nyingi inabidi hawapati nafasi ya kujinyorosha mwili kwa exercise, kutembea.
Naam. Naam. Naam.
Right. Na kuna type ya tatu na ya mwisho ambayo inakuja wakati mtu ana mimba. Hii inaitwa gestational diabetes.
Naam.
Inaweza kuja wakati una mimba na baada ya kuzaa ikaisha. Lakini wengine kwa bahati mbaya inaweza kuja hivyo ina mimba na ikae idumu. Hayo ndio aina ya diabetes ambayo
Aha, sasa tukizungumzia hiyo ya tatu, hiyo umesema inashika mtu akiwa na mimba. So huwa si hatari kwa mtoto mtu akipata hiyo?
Ni hatari sana. Kwanza mtu akiwa na diabetes kupata ile mimba mpaka ifike siku ya kuzaa salama ni ngumu sana, na inataka daktari awe mwangalifu zaidi na yeye vile vile, kwa sababu mara nyingi watoto wakiwa ndani ya tumbo ya mtu mwenye kisukari, ni rahisi sana kwa mimba kuharibika, mtoto kufa tumboni, na watoto wengine wanakuwa wakubwa zaidi. In fact, dalili ya kwanza kwamba unaweza kuwa ulikuwa na sukari ni ukipata mtoto ambaye ni mkubwa sana, zaidi ya kama kilo 4. Inaweza kuwa hiyo ni dalili ya kwamba wakati ile ulikuwa na mimba ulikuwa na sukari na hujui. Na mtoto akiwa mkubwa hivyo naye kumzalisha ni ngumu.
Naam.
Kupita lazima itabidi apasuliwe, na tena anakuwa hafifu hivyo hivyo. Anaweza kufa hata wakati anazaliwa. Kwa hivyo ni hatari sana kwa mimba.
Naam. Na sasa inamaanisha kuwa mama amebeba ujauzito alafu amepatikana na kisukari, inamaanisha kuwa huyo mtoto akizaliwa basi automatic amepata ugonjwa wa kisukari ama anaweza zaliwa akawa hana ugonjwa huu?
Sio lazima. Sio lazima. Akawa tu normal, yeah.
Okay.
Lakini kuna vile nilisema mwanzo, kuna diabetes ambayo inafuata ukoo.
Naam, naam.
Kwa hivyo hata inaweza kuwa amerithi hiyo kutoka kwa mama, alafu itakuja baadaye. Asipojiangalia lazima.
Hapo katika umeongelea hizo type tatu za ugonjwa wa kisukari, ukaongelea saa zingine kama hii ya pili ulisema inaweza letwa sasa labda na vile watu wanavyokula, vile watu wanavyoishi. Tukija hapo kwa vyakula, tukiangalia saa hizi vyakula vyetu vingi yani ni processed foods. Unajua siku hizi tunakimbilia viazi, tunakimbilia watu hawakuli vile vyakula vya kienyeji. Je, labda kuna njia nyingine ama kuna vyakula mtu ambaye anaweza kula ajiweke kando asishikwe na ugonjwa huu wa kisukari ama namna gani?
Yes, Judy. Chakula ni muhimu sana kwa sukari. Kuna kitu ile inaitwa glycemic index. Sijui nitageuzaje kwa Kiswahili. Ni ile muda inachukua ukikula chakula isiage kwa tumbo na ingie damu.
Inapatikana zile chakula za kisasa ambazo ziko processed, zimefanyiwa, imelainishwa sana. Ukikula inasiagwa haraka na inaingia kwa damu. Na ikiwa na sukari nyingi, sukari haina step nyingine ya kusiaga, itaingia straight kwa damu. Na hii itakuwa ngumu sana kwa ile mwili pancreas kutengeneza insulin ya kutosha, na kama chakula imeingia ni kama maji, ukipewa lita 10 ukunywe mara moja itakushinda, lakini ukipewa na kikombe kidogo kidogo hivyo hivyo, na sukari ikiingia kwa damu nyingi mara moja itashinda wewe kutoa ile insulin kwa haraka zaidi ya kuidhibiti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi chakula za kisasa, unaona hizi mahindi zimesiagwa zikakobolewa, hizi nyeupe na chakula zote ambazo zimekuwa over processed inakuwa na very high glycemic index ambayo inashinda mwili kutoa insulin kwa haraka kucontrol.
Naam.
Na nyingi tena na chakula tayari imeongezwa. Kwa hivyo tungesema turudi kwa zile chakula ziko complete. Iwe ni chakula ambayo vile kama ni kupikwa imepikwa tu. Kama ni mahindi iwe whole grain, ile haijakobolewa, haijatolewa wishwa, inasiagwa hivyo yote. Mkate hivyo hivyo whole grain ama brown, na zile chakula kama mtama, mawimbi. Badala ya kunywa majuisi unaweza kula matunda nzima na uangalie ile haina sukari nyingi ndani yake. Lakini juice unajua usha nini, hata haina step ya kusiaga, itaingia kwa damu moja kwa moja na itashinda wewe kutoa insulin ya kutosha kudhibiti ile sukari.
Naam.
Kwa hivyo turudie zile chakula kama vile nyanya zetu walikuwa wakipika, ile chakula inatolewa inakaa haina step.
Naam.
Step ya pili ni kutolewa, na kama ni kusiagwa inawekwa yote inapikwa, kama ni githeri inakuliwa hivyo yote. Hii itachukua muda mrefu kusiaga, na ikiingia kwa damu inaingia polepole na inapatia mwili nafasi ya kutoa ile insulini ya kuidhibiti. Na sasa wakati inamaliza kusiaga naye kusiagwa na ikaingia, inapata mwili naye imetoa insulini ya kutosha. Kwa hivyo haitafanya sukari kwa damu iende juu sana.
Naam.
Na hasa watu wa sukari lazima wageuze lishe kabisa, na wawe wanakula at least 50% iwe ni mboga na matunda, na carbohydrate yao iwe ni not more than a quarter, na iwe ile natural unprocessed foods.
Umesema wale matunda na majani. Hapo umesema kwamba matunda mtu achague, maanake kuna asile matunda ambayo yana sukari nyingi sana, maanake pia hayafai. Sasa sijui matunda hayo ni gani?
Matunda ni nyingi na siwezi kusema ni gani, manake matunda yale yako sehemu yetu ya Mombasa haziko sehemu zingine.
Naam.
Lakini bora iwe tu ni matunda natural na unaikula hivyo, itengenezi juice.
Aha.
Na hii huwa tunaita sahani ya mtu wa kisukari.
Naam.
Unaona hapa juu, sijui kama mnaona kwa kamera, hii laini ya juu yote, hiyo ni matunda na mboga.
Naam.
Alafu carbohydrates, hizi starch na vitu ya carbohydrate ambayo mwisho ikisha siaga inakuwa ni sukari, hiyo isipite robo ya chakula chako.
Naam.
Na hizi ni proteini, proteini mzuri zaidi ni zile zinatoka kwa mimea. Lakini hakuna ubaya ukikula kanyama kidogo, mayai kidogo. Chakula zote siku hizi inakubaliwa kwa mtu wa sukari, isipokuwa ile sukari yenyewe ama glucose. Bora tu unatumia kiasi kidogo. Sasa kama utaweza kuuliza nitastahili kula starch kama kiasi gani? Kama ni ugali, fanya konde hivi, size ya konde yako inakutosha.
Ndio size ya ugali.
Kama ni rice, una hivyo inatosha.
Hivyo. Naam.
Chapati sijui tutapimaje. Lakini hivyo ndio inakuwa.
Aha.
Right.
Kwa hivyo watu wale wasile tu kufurahia tu, bali waangalie.
Yeah. Ukisikia njaa inazidi, kazana na hizo za juu. Hapa ukisha kula hiyo kidogo, size hiyo basi.
Naam.
Kama bado kuna njaa, rudia mboga, rudia maharagwe, makabeji, sukuma, mchicha. Haya, sawa sawa.
Kwa hivyo hizo unaweza kula as much as you want.
Hapana. Kitu ambacho tena inazuiwa kwa sukari ni manake chakula zote ukila nyingi mwisho itakuwa na carbohydrates za kutosha.
Naam.
Kwa hivyo another thing kwa sukari, japokuwa nakubaliwa kula chakula zote, usikule chakula nyingi sababu kila kitu ina viungo hizi kidogo, japokuwa inaitwa ni ya protein, lakini ndani kuna sukari kidogo, lazima iwe na carbohydrate.
Naam.
Hakuna kitu inaumbwa tu. Ndio unaona sababu lazima iprocessiwe ndio sukari iwekwe kando na nini.
Naam, naam.
Ya, kila kitu inakuja na kiungo kidogo kidogo.
Aha.
Right.
Aha.
Haya, tukiendelea endelea hapa tuchukue swali moja kisha tuende pumziko fupi. Labda niulize, mtu akipatikana na ugonjwa wa kisukari huwa kuna dawa anapatiwa. Sasa je, dawa hizo ni mtu utazitumia kwa wakati alafu ni basi, ama ukianza kutumia dawa ya kisukari basi unatumia maisha yako yote?
Tuseme kabla hatujakimbilia dawa, ukipatikana na ugonjwa wa sukari, kitu ya kwanza ambayo lazima ugeuze ni mienendo zako.
Naam.
Kabla hatujafikizia dawa, shindano, tunaanza na vile tulisema lishe yako lazima igeuke. Kiasi na aina ya lishe lazima ugeuze. Na kuna wataalamu wa nutrition na wale wamesoma mambo ya lishe wanaweza kukuelezea vizuri.
Naam.
Ile inafaa kwa sehemu ya pwani. Hatutaki zile ziko kwa kitabu ambazo ziko ni ya kizungu na ya kigeni.
Ambazo hazipatikani huku.
Unatafuta mtu ambaye expert wa lishe hapa pwani atakuelekezea chakula gani inafaa, ina kiasi gani ya carbohydrates na kiasi gani ya proteini na unafaa kula kiasi gani.
Naam.
Kama ni mchicha nini. Pili ni viungo yako kupata nafasi. Kama una gari na una magari matatu, ofisi kubwa, kiti na kugeuza hugeuke mwenyewe. Ile kitu mzito unabeba zaidi pengine ni kalamu. Na ile kitu ngumu kusukuma pengine ni button ya kompyuta. Hizo lazima utafute mahali ambayo utafanya Zoezi.
zoezi. Naam.
Wenye pesa wanaweza enda kwa gym, ambao hawana pesa nyingi sana wanaweza kutembea. Lakini kutembea ni, unaona hata wakati ya corona gyms nyingi zilifungwa. So kwa maisha yako lazima utafute, kama ni kufagia, kuosha gari, kutembea vijijini, kwenda sokoni, kurudi.
Naam.
Tatu, kama wewe ni mzito mnene, jaribu kupunguza. Unene inaenda na chakula na vile umezaliwa. Umezaliwa kwa watu wanene au wafupi, lakini lazima ujaribu weight yako, uzito wako isipite kiasi. Kuna kitu inaitwa body mass index ambayo ni uzito ukilinganishwa na urefu. Lazima uwe na body mass index mzuri ambayo uzito wako inalingana na kimo yako ya urefu. Na tatu ni kupunguza stress. Sio kupunguza stress, pengine huwezi kupunguza, lakini namna ya kumanage stress, kupambana na hali ya wasiwasi, mahangaiko vile. Usiache wasiwasi na mahangaiko chukue maisha yako mpaka hakuna time ambayo unaweza kurelax, hakuna kitu ambayo unaweza kufanya urelax. Ili zile stress hormones ambazo zinafanya hata ukiwa na insulin ya kutosha ifanye ipungue. So inaitwa stress management. Kama ni football, baada ya kazi unaweza enda ukarelax mahali ukasahau zile shida nyingi. Na hiyo peke yake inapunguza hizo stress hormones na inaleta feel good hormones. Hizo zinaenda njia kubwa sana kupunguza risk ya kwa sukari chako.
Naam.
Ikifika ni kwanza, kabla hizi shafanya, lazima uende kwa zile tests.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena kwa awamu yetu ya pili ndani ya kipindi cha Jukwaa la Afya Yako. Mimi naitwa Judy Ngongodi Kiongo na bado niko na daktari wangu Joseph Odongo kutoka Mombasa Hospital. Tukiendelea na maswali yetu daktari, kabla tuende pumziko tulikuwa tunataka kuzungumzia juu ya dawa. Nikauliza kwamba umetuambia dalili za ugonjwa wa kisukari, ukatuambia lile jambo ambalo mtu anafaa kufanya iwapo amepatikana na ugonjwa wa kisukari. Je, kuna tiba na kuna dawa?
Kusema kweli kuna madawa mengi ya sukari, nyingi sana. Lakini kabla hatujaanza dawa lazima tupime vitu vingine.
Naam.
Tujue hali yako ya afya. Manake vile tulisema mwanzoni, ugonjwa wa sukari inaathiri mishipa za kupitisha damu.
Naam.
Kwa hivyo kabla hatujaanza lazima tujue sukari yako iko kiwango gani. Inapanda mpaka wapi. Tunataka kujua pressure yako ni ngapi na inafaa iwe ngapi. Mtu wa sukari kawaida anatakikana, manake pressure vile vile huathiri watu. Nikubalia pressure inaathiri vile vile kwa kuharibu ndani ya mishipa ya damu. Na sukari vile vile inaharibu kwa njia hiyo hiyo. Na kuna adui ya tatu inaitwa cholesterol. Cholesterol ni aina za mafuta ambazo zinazunguka kwa damu yako.
Sasa lazima tusiangalie tu sukari peke yake, lazima tuangalie namba tatu za tatu ni nne. Kwanza ni sukari yako iko kiwango gani, presha yako iko kiwango gani, na uzito yako iko kiwango gani, na ya nne cholesterol yako iko kiwango gani.
Naam. Naam.
Hizi vitu vitatu lazima tuzi control zote. Ndio sababu saa ingine unapata mtu wa sukari anatumia madawa mingi, madawa ya kupunguza sukari, madawa ya kupunguza pressure, madawa ya kupunguza cholesterol. Sababu ukiwa na hizo tatu kwa pamoja mara moja itakupeleka mbio zaidi.
Naam.
Kwa hivyo usiangalie sukari peke yake. Kuna madawa za kumeza ambazo inasaidia mwili kutumia ile insulin vizuri.
Naam.
Kuna madawa ambayo inafanya ile kiungo inaitwa pancreas, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, iko kongosho.
Kongosho.
Ile kongosho itoe insulin nyingi, ni kama inaipiga kiboko itoe insulin nyingi ifanye kazi. Na kuna aina zingine ambayo inafanya sukari ikiwa tu ikiongezeka kwa mwili inafanya itumike haraka.
Naam.
Na mwisho ni kuna ile shindano ya insulin yenyewe. Saa ingine inaweza fika mahali kongosho imechoka, imeshapigwa kiboko muda mrefu mpaka sasa imechoka, hata ukipiga kiboko haitoi insulin ya kutosha. Unaona pengine unaambiwa sasa hii sukari yako zaidi ya dawa inatakiwa tuongeze na shindano ya insulin. Na vile tulisema type 1, ile sukari type 1 ile inapatikana zaidi kwa watoto, ile dawa yake ni insulin peke yake.
Kwa watoto.
Maanake ile kongosho imeumbwa bila uwezo wa kutoa hiyo insulin. Hao ni shindano kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hao hawana njia nyingine. Lakini hii type 2 wakifanya zile kugeuza maisha yako vile unakula, inaweza kupungua kiasi ya saa ingine hata uhitaji dawa, lakini kitu ambayo utahitaji maisha yako hata ni kumonitor, kucheck ile sukari yako iko namna gani. Ukiona inakurudia, then inabidi urudie dawa.
Naam.
Lakini hizi lifestyle change inatakiwa uwe tu ni hivyo ndio utaishi, ndio isirudi. Na zaidi ya kuangalia sukari na nini, ni lazima tuangalie zile complications zake. Na muda nyingi sana nilisema kwa amputation, kukatwa miguu, number one cause ni sukari, isipokuwa accident.
Ni kisukari, naam.
Accident ndio number one, sukari number two. Na wale figo zao zimekwisha nguvu kabisa, wako kwa dialysis, wale damu yao lazima isafishwe.
Naam.
Number one cause ya hiyo ni sukari. Sukari isipotibiwa na kudhibitiwa vizuri, number one cause kidney failure.
Naam.
Kwa hivyo wakati tunatibu watu wa sukari, lazima tuwe tunaangalia hizi organs zote, tuone kama kila baada ya miezi 6 hivi lazima angalie kama cholesterol iko mzuri, figo inafanya kazi vizuri na hizi nerves. Na jambo lingine ni kidonda, vidonda hizo ambayo inafanya mtu anapoteza kidole ama mguu. Lazima ukiwa na kidole hata kidogo namna gani, hakuna kidonda kidogo kwa mtu wa kisukari.
Naam.
Kila kidonda lazima ichukuliwe na ipate matibabu kamili kwa hospitali, kwa sababu hiyo kidonda kidogo inaweza geuka sugu mpaka ikafanya ukakatwa.
Naam.
Usichukulie kidonda yote upesi. Na jambo lingine tena, sukari inapunguza kinga ya mwili kwa magonjwa mengine yote. Ndio unaona hata corona ilipokuja, nasema number one, wale wanapelekwa mbio zaidi ni watu wa sukari, watoto.
Naam, wa kisukari.
Na vile inaathiri figo, hata kama ulianza na sukari peke yake, vile inazidi kuharibu zile mishipa, inafanya figo. Unajua figo inafanya kazi kubwa sana kucontrol msongamano wa damu, blood pressure.
Naam.
Figo yako ikianza kuharibisha, hata kama ulikuwa huna pressure mwanzo, itakupata. Kwa hivyo ndio unaona tunasema lazima uangalie complications hizo, madhara ya kiwango ya pili ya ugonjwa.
Naam.
So hivyo usiangalie tu sukari pekee, lazima akija umtafute miguu zako ziko salama, umfundishe vile ya kuosha miguu, kupanguza, aina ya viatu ya kuvaa. Kwa hivyo kliniki ya, ndio unaona hospitali nyingi wameweka kliniki ya kisukari kando na zingine, manake kuna mashauri mengi sana ya kuweza wajue namna ya kuishi kwa salama na hii ugonjwa.
Naam.
Kuna jambo hapo sijaelewa. Umesema umuonyeshe ama umuelezee jinsi ya viatu ambavyo anapaswa kuvaa. Kwani kuna viatu ambavyo mtu ambaye ako na kisukari anafaa kuvaa?
Kwa sababu vile tulisema pale mwanzo, kisukari inaharibu zile mishipa ya fahamu.
Naam.
Sasa hata kama viatu umevaa viatu zile tai zinakufinya, mtu wa kawaida atasikia hiyo kufinywa.
Naam.
Mtu wa sukari ataona tu jioni ana kidonda pale, kwa vile sensation yake iko impaired.
Oh, aha.
Kwa hivyo lazima utafute viatu, na kuna watu specialist ya kuangalia miguu na viatu ya watu kama sukari. Foot care, inaitwa diabetic foot care.
Aha. Foot care. Aha.
Kwa hivyo lazima umake sure viatu yako ina nafasi mzuri na haikufinyi kokote. Na kila siku baada ya kutoa ile viatu lazima uangalie miguu yako vizuri, uangalie kama kuna pahali pengine ilifinywa imefanya kidonda, sababu pengine hutasikia kwa sababu sensation imepungua.
Hakuna. Naam, naam.
Na upanguze vizuri na kama una nini, tulisema ngozi yao ukauka sana, upake moisturizing cream ile na nini.
Naam.
Kwa hivyo ndio.
Naam. Aha. Na je, nikuulize, mtu anaweza patikana na ugonjwa wa kisukari na awe hana pressure? Ama
Ndio. Unaweza kuwa na sukari peke yake bila pressure. Unaweza kuwa na pressure peke yake bila sukari, lakini mara nyingi sukari ikikaa sana inakuelekeza kwenye pressure. Ijapokuwa unaweza kaa na pressure miaka mingi na hata maisha yako yote bila kuelekea kwenye sukari.
Kwenye pressure. Naam. Naam.
Cholesterol vile vile ukiwa na sukari inachangia kwa mafuta ya inageuza namna ambayo una process carbohydrates na fats. So cholesterol yao huwa ina tend kwenda juu rather than kubaki kawaida ama kwenda chini. Kwa hivyo lazima uangalie na hiyo cholesterol.
Aha. Aha.
Sio kila siku, lakini at least mara mbili kwa mwaka.
Naam. Naam.
Na pili, daktari wa macho. Kuna anaangalia pale ndani ya macho inaitwa retina, kama retina yako iko salama ama ishaanza kuathirika.
Naam.
Na of course pressure, moyo, complications hizo, manake hizo ndio mwisho inaweza kuangamiza hata ukapoteza maisha yako. Kama
Naam. Je, kiwango cha sukari kinafaa kuwa vipi? Maanake nimesikia sukari ikiwa juu ni hatari, sukari ikiwa chini zaidi ni hatari. Sasa inakuwaje kuwaje?
sukari ni ugonjwa ya hesabu.
Labda.
Sukari kawaida iko inapimwa siku hizi na kitu inaitwa millimole per liter.
Naam.
Haitakiwi ipite 10 na haitakiwi ipungue 4 ama 3.5.
Aha.
Ukae hapo katikati, hata uwe umekula nini, hata umekula gunia moja ya ugali, haitakiwi ipite. Kama mwili yako inafanya kazi mpaka 10.
Kuanzia 4 mpaka 10, hapo ndo iko sawa.
Lakini ukikaa bila kula kwa masaa 4, inatakiwa sukari yako iwe kati ya 3.5 hadi 7 tuseme. Wengine wanasema 6.1, wengine 6.5, lakini isipite 7.
Kama haujakula.
Kama hujakula, kama umefunga kwa masaa 8 ama zaidi.
Naam. Naam.
Na mara nyingi ukiwa unakuja kupimwa hiyo test, ingekuwa mzuri ukishakula chakula cha usiku, ukilala asubuhi unaweza kunywa maji ama madawa peke yake, alafu uje kwa hospitali kama hujakula chochote. Ipime hiyo sukari, level ya sukari kama umefunga.
Naam.
Na tena wengine ukiwa na time na pesa zaidi unaweza kupima tena baada ya kula. Sababu kuna wengine wakiwa hawajakula inakuwa sawa, lakini wakikula sukari inaruka na inakaa muda mrefu kabla haijashuka.
Inapanda.
Na hiyo vile vile inakuathiri. Kwa hivyo hasa wale ambao kipimo yao, na unaweza kwenda tu upime wakati wowote, inaitwa random sugar.
Naam.
Hiyo naye ndio inasemekana isipite 4 ikienda chini na isipite 10 ikienda juu.
Isipite 10. Aha.
Ukipatikana unayumba yumba kati ya 10 utapelekwa kwa test nyingine ambayo utapewa, utakuja kama umefunga alafu upimwe kila nusu, alafu unapewa sukari kiasi, alafu damu yako inapimwa kila dakika 30.
Upimwe.
Inatakiwa hata kama umekula nini, baada ya saa 2 sukari yako imerudi chini ya 10, normal.
Imerudi.
Kwa hivyo wengine unapata wako wakifunga sukari ni sawa, lakini wakikula inachukua muda mrefu, hata 2 hours, masaa 2 inapita kama sukari haijarudi normal.
Aha. Inapanda.
Na hiyo ni hatari sana, kwa sababu ukienda tu upime hii ya utasema mimi sina sukari, nilipima nikatoka salama, lakini kumbe sasa ukikula Chakula nyingi ama ukinywa kitu kama soda lita 1 itapanda na ibaki muda mrefu kabla haijarudi.
Aha. Naam. Mhm. Mhm. Itapanda. Naam.
Na kuna test nyingine ambayo inaitwa HbA1c ambayo inaleta average. Sijui average inaitwa nini kwa Kiswahili, ya miezi 6 nyuma. Hiyo nayo ni nzuri zaidi japokuwa ina gharimu.
Aha.
Hiyo itapatia sukari yako whether umekula ama hujakula, baada ya kula, average ya miezi 6 nyuma. Hiyo inasaidia zaidi kwa kupima ile kiasi cha dawa ambayo utapatia mgonjwa.
Oh. Okay.
Inaitwa HbA1c. Na mara nyingi tukigeuza dawa ama tukiongeza dawa nyingine lazima tupime HbA1c.
Aha.
Hiyo HbA1c naye hatutaki ipite 7, inapimwa na percent, isipite 7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikipita 7 na iko juu huko, inataka tufanye bidii iwe chini ya 7, average ya miezi 6.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo dawa inaenda na matibabu, hizi njia zote tumejaribu ya exercise, diet na nini.
Mhm.
Njia ambayo tunaweza kujua kama inafaulu ama la ni kupima hiyo HbA1c, itajua, itaonyesha.
Mhm. Ni kupima. Okay.
Wengine wanaenda kwa maombi, wengine wanaenda kwa mitishamba, wanasema nimepona, lakini akija akisema amepona, the best thing aende apime HbA1c, atajua mbivu na mbichi.
Naam. Apimwe. Naam, naam. Aha.
Hiyo ndio msema kweli kabisa, sababu inatoa averages. Sukari yako iko juu chini, wakati hizo zote, baada ya kula, wakati una njaa, wakati unafanya kazi, itatoa hiyo average.
Ya miezi 6. Ehe. Okay.
Right.
Ah, daktari nikuulize, kuna swali lengi ambalo watu wanauliza, asali. Asali ni nzuri ama ni mbaya?
Asali ni nzuri na ni tamu, lakini ni sukari tu kama zile zingine.
Aha. Si nimefikiri labda hiyo ni natural ama?
Hata sukari ni natural. Ukipeleka miwa kwa factory, kitu inatolewa ni ile maganda.
Aha.
So sukari yote ni natural.
Mhm.
Kwa hivyo usiseme ati kutumia asali uko salama. Kuna zile sweeteners ambazo hazina, ile inaitwa artificial sweetener, zinanunuliwa kwa supermarket.
Mm. Mhm. Naam, naam.
Lakini muhimu ni kwa vile ni maisha yako, ukizoea tu, manake kuongeza sukari kwa chakula ni kama mazoea, na mwishowe ni kama chumvi.
Mm. Kweli. Mhm.
Unaweza kujifundisha kutumia chumvi kidogo ama kuacha chumvi kabisa.
Kidogo.
Unaweza kujifundisha kutumia sukari kidogo, na baada ya miezi hata ipiti 3 utakuwa umezoea.
Naam. Naam.
Hata mtu akikuwekea sukari utasikia kama ameharibu chakula chako.
Unaona ni tofauti. Naam, naam, naam. Aha, sasa tuje kwa miaka. Je, miaka labda inaathiri, labda kuna kiwango fulani mtu akifika labda miaka 40 kuanzia hapo, je, basi mweza sema labda ako hatarini zaidi kupata ugonjwa wa kisukari ama labda miaka, sijui utatuelezeaje kuhusu miaka
Tuseme apart from ile type 1, ile sukari type 1 ambayo inaweza kuanza hata ukizaliwa, nyingi inakuja, sukari inakuja wakati mtu ako na miaka za katikati hizi za 40 kuendelea.
ile ya mtoto. Aha. Mhm. Mhm.
Na baadaye ukiwa mtu mzima kabisa makamu, ile ilikuwa inaitwa nini, pancreas, kongosho inachoka, kama vile viungo vyote ya mwili inachoka, bongo inachoka, moyo inachoka, misuli, hata kongosho inachoka.
Mm. Kongosho. Naam. Mhm. Naam.
So watu wengine wanapata akiishi sana, akifika hizo miaka za 70, 80 huko, sukari inakuja, hata alikuwa hana sukari yoyote.
Mhm.
Lakini kawaida hii sukari type 2 wengi ni wale watu ambao wanafika hiyo umri ambayo wanaanza kuwa na mapato mazuri, gari, kazi ambayo inafanywa muda mrefu, wako ofisini kutoka saa 11 mpaka saa 5 usiku.
Mhm.
Yani maisha inageuka, na hapo ndio sukari inaandama watu wengi sababu ya lifestyle inageuka.
Naam.
Chakula nayo ni nyingi kwa vile sasa mapato ni mazuri, unaweza kula chochote, parties ni nyingi za kujifurahisha na za business lunch, dinner na nini.
Mtindo wa maisha. Naam. Naam. Mhm.
Sasa hapo wakati hiyo ndio watu wako na hatari zaidi, na wengi wa type 2 wako hiyo mahali.
Naam. Aha. Tukimalizia malizia daktari, labda utamwangalia mtazamaji wetu pale, unaweza kumwambia mawili matatu haswa kuandamana na hili swala letu la ugonjwa wa kisukari.
Ningependa kuambia kila mtu, kwa hesabu ya mwisho ilipatikana 3.5, 5.5 kwa asilimia wa watu wa Kenya wana sukari.
Mhm.
Hiyo ni kama watu 1,650,000 wa watu wana sukari. Shida kubwa ni kwamba nusu wao hawajui hawana sukari, na wale wanajua wana sukari tiba hawatibiwi mpaka wakafika pale kiwango ambayo tunasema wako well controlled, imedhibitiwa kamili.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni na tena jambo la kutia huzuni ni hii inaongezeka, sukari inaongezeka, na watu hata hawajui sababu kamili kwa nini inaongezeka, lakini numbers inaendelea kila mwaka. Kwa hivyo usingoje mpaka umefika zile una symptoms. Hii ni ugonjwa ya kutafutwa. So kuwa na tabia ile ya wellness check, kuja tu kwa hospitali, sio kwa sababu wewe ni mgonjwa, lakini unataka kujua afya yako iko kiwango gani. Uwe na hiyo tabia, kama ni mara moja kwa mwaka birthday yako, uwe na hiyo tabia, ndio sukari yako inaweza kupatikana ikiwa bado iko na hali ambayo haijaharibu viungo hizo nyingi.
Naam. Naam. Aya, mtazamaji wangu, basi yote Daktari Joseph yote kashaongea. Kwa hivyo basi ni jukumu lako wewe kuangalia maisha yako. Unapata kwamba ugonjwa wa kisukari si ugonjwa mzuri huu, ni ugonjwa hatari na unahatarisha maisha yako iwapo basi utaishi maisha ambayo hayastahili. Daktari katuambia mengi hapa. Daktari, utanisaidia na ile sahani yako labda nami nipate yote haya daktari katuelezea basi katika lishe ile ambayo unafaa kula, tunaambiwa kwamba 50% ya sahani yako basi angalau iwe ni vyakula vya mboga mboga, ni matunda. Ikiwa ni ugali utakula ama ni wali utakula, basi umeambiwa upime saizi ya mkono wako. Saizi hii ndio ugali ama ni wali unafaa kula. Lakini 50% iwe ni vyakula hivi vya majani majani. Alafu robo yako unaweza kula ni inaitwaje hii? Inaitwa starch, protein.
Protein.
Aha, ndo hivi vyakula hapa, nafikiri unaona vizuri. Alafu robo nyingine unakubaliwa kula protein, iwe ni nyama, iwe ni mayai, lakini usizoee sana, unakula kidogo kidogo. Kufikia hapo basi, mtazamaji wangu, nimefika mwisho wa kipindi hiki cha Jukwaa la Afya Yako. Nimekuwa na Daktari Joseph Odongo kutoka Mombasa Hospital hapa jijini Mombasa. Asante sana, hadi wakati mwingine, kwa heri. Naitwa Judy Ngongodi Kiongo.